Naitwa nani? Eh?
Debora Mzirai.
Debora. Umetokea wapi?
Where are you from, Deborah?
Sinoni.
Niangalie vizuri macho yangu.
Look at me clearly.
Unanifahamu?
Do you know me?
Hapana.
Unifahamu?
Ah.
Kabisa kabisa.
Hapana.
Pole.
My
Ndo nimekuja leo.
Ndio umekuja leo?
sympathy is towards you.
Eh.
You came here today.
Pole dada yangu.
My sympathy towards you.
Iko kitu naona juu yako.
I see that thing.
Unajua mimi ni nabii?
Do you know that I'm a prophet?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Ndio mara ya kwanza kuja, ila unajua mimi ni muonaji.
It's your first time coming.
Ndio.
Sasa kuna kitu naona. Uko tayari nikwambie?
There's something that I
Niambie.
Yes, naona mateso makubwa ya kiafya juu yako.
see there. I see torment. Great torments of health upon you.
Ni sawa.
Ah? Ambayo imeshakufikisha level ya kukata tamaa.
That have already taken to a
Ni kweli.
Eh?
level of giving up.
Kweli.
Kuna wadudu na waona wanatokea kwenye kaburi mojawapo
There are worms that I see coming from a certain grave or family on you.
la kifamilia la kwenu, na wanakuja kutafuna tumbo lako.
And they are coming to consume your stomach.
Sawa dada yangu?
Ni sawa.
Eh?
Ndio.
Kwa nini?
Why?
Niko katika ulimwengu wa roho.
I'm in the spiritual realm.
Mkono wa Mungu uko juu yangu.
The hand of God is upon me.
Nimefika kwenye boma yao, nikamkuta mtu
I've gone to their family and I found a person
aliyetoka kwenye hii familia akaenda kutafuta nguvu ili kazi yake anayofanya
that comes from this family. And they went to find powers so that whatever they work on, to have power.
ipate na nguvu. Huyu mtu aliagana na damu yako. Dada, katika hii dunia ulizaliwa kuwa daktari,
This person made a covenant with the enemy. You were born to be a doctor, and that is your torment.
na ndio mateso yako. Unamjua daktari?
Ndio.
You know a doctor.
Sasa wewe si unaumwa na umekata mpaka umekata tamaa. Hiyo sio afya yako iti.
Ndio.
That is not your health.
Nyota yako sasa wewe sio tu kwamba unatakiwa kuwa na afya, wewe ni daktari kiuhalisia.
Your star is not to have health. You are a doctor in reality.
Wewe
She is a doctor.
sema Yesu nisaidie.
Jesus, help me.
Sidhani kama atanielewa, lakini akipona atanielewa.
I don't think she understands. But if she gets healed, she'll understand.
Amen.
Sio eh?
Oh yes.
Kwa sababu ninachokiongea lazima kiwe halisi.
Because what I speak must be real.
Mpe Bwana Yesu makofi mazuri.
Clap your hands for
Kuna mtu
Glory.
Lord Jesus. There's a person.
dada, umeuzwa, nyota yako imeuzwa na kuna mtu anatumia.
Your star was sold, and someone is using it.
Sababu alipoenda kwa mganga, mganga aliona kwao hamna kitu
When they went to the witch doctor, the witch doctor said there was nothing at their home aside from her, and she was taken.
zaidi ya huyu, akabebwa. Jamani, nasema hivi, daktari hasomei tu,
I speak this. The doctor does not just die.
Ndio.
wanazaliwa pia.
Oh yes.
They are also born.
Mpe Bwana Yesu makofi mazuri.
Clap your hands for Jesus.
Madaktari sio kusoma,
Doctors is not just about going to school.
sio kuwa na hela.
It's not being having money.
Wanazaliwa madaktari.
They are born.
Amen.
Dada, njoo.
Sister, come forward.
Hivi nikifetua hii kitu nini kitatokea?
When I do this, what will happen?
Ni mtu kuharibikiwa.
A person will be destroyed.
Huyu mtu aliyeenda kwa mganga
The one who went to the witch doctor,
ataharibikiwa.
they will be destroyed.
Na waeleza ukweli, kuna wadudu na waona kwenye kaburi na wametumwa na huyu mganga mmojawapo ya kwao.
I tell you the truth. There are worms that I see on the grave, and they were sent by that witch doctor
Na hawa ni wajumbe wa nguvu za giza wakuja kumtafuna huyu dada mpaka afe.
Oh yes.
to come and consume her until she dies.
Hebu sema mjumbe wa adui aliyetumwa.
See, the messenger of the enemy that is sent,
Hebu sema virus yoyote
any virus
Virus yo.
iliyotengenezwa na mganga leo vikaushi.
that was meant by today.
Umekuja na nani?
Whom did you come with?
Na Elia.
Elia. Elia ni nani?
Na mke wake.
Who is Elia?
Jirani yangu.
Jirani yako, jirani Elia.
Your neighbor.
Wewe ni jirani?
You're the neighbor?
Mimi jirani.
Eh?
Ndio.
Oh, Elia. Na watu wa Elia wanaoitoka maelia Elia wanasaidia saidiaga tu watu.
Elias normally help people.
Yesu amekurehemu.
Jesus had mercy on you.
Amen.
Sawa dadangu?
Sawa.
Okay.
Eh?
Sawa.
Mtaji wako wa maisha ni afya.
Your capital of life is health.
Ndio.
Huyu dada akifa
If she dies,
ndio huyu mtu atamvuna.
this is when this person will harvest.
Asipokufa maana yake kuna mtu lazima afe, maana ameshafanya agano.
If she doesn't die, that means there's someone who must die.
Kuna watu wameagana na makaburi
There are people who make covenants with their graves.
against your destiny.
Kinyume na hatima yako.
I am here for you.
Niko hapa kwa ajili yako.
Oh yes.
Yaani kaburi kabisa mtu anatengeneza, anaituma.
A grave, someone sends it.
Siku ukilazwa tu pale wanaanza kukuvuna.
The day you just sleep on that grave, they start harvesting you.
Biblia inasema Yesu atakaporudi, Yesu alipofufuka, Biblia inasema mbingu zilitikisika, nchi ikatikisika, makaburi ya watakatifu yakafunguka.
The Bible says, when Jesus comes, when he rose from the dead, the heavens shut, the earth, the graves of the saints.
Unakumbuka ndoto unazotaga usiku?
Do you remember the dreams that you have at night?
Eh?
Zingine sikumbuki.
Nyingine ukumbuki.
You don't remember others.
Unakumbuka ipi?
Which kind of dreams do you remember?
Zingine nadumbukia kwenye mashimo.
Unadumbukia kwenye shimo. Aende shimoni arudi. Jamani, tumwache aende ama tumrudishe?
Should we leave her to go to the pit or be restored?
Alafu aliyefanya agano
What happens to the one who made a covenant?
Biashara yake itakufa. Alafu niwaambie ukweli, anafanya biashara ya tiba.
Their business will die. They do a business of healing.
Tuache siri za watu.
Let me leave aside their secrets.
Dada, mimi nakupenda, unijui.
Sister, I love you. You don't know me,
Lakini nakupenda katika jina la Yesu.
Amen.
but I love you in the name of Jesus.
Sawa eh?
Amen.
Na kupromise utapona leo.
I promise you, you'll be healed today.
Amen.
Hallelujah.
Na akitoka kwenye hii kaburi, aliyechimba,
And when she comes out of this grave, the one who dug it,
mimi nimesema siku zote sina shida na mtu.
I've said all days, I have no problem with people.
Lakini ukitengeneza ubaya,
But when you made wickedness, just go to the witch doctors.
wewe nenda kwa waganga tu. Lakini ole wako mganga akutume kwenu, alafu wa kwenu umuue, alafu akimbilie nilipo.
But woe unto you, you kill them and they come here.
Hata nikuta mimi, atamkuta Simba wa Yuda.
Oh yes.
They won't find me, they'll find the Lion of Judah.
Shangilie Yesu.
Njoo mama.
Come, mama.
Njoo.
Come.
Ujumbe wangu wa kwanza kwako leo ni hongera.
Your first message to you today is congratulations.
Asante.
Unajua kwa nini naomba hongera? Kwa sababu ujio wake hapa ilikuwa kazi.
You know why I'm congratulating? Because coming here was a problem.
Eh?
Kweli ulikuwa ni kazi kweli.
Kweli.
Alisikia uzito, hakutaka kuja.
She felt heaviness, she didn't want to come.
Kweli. Maana nishamwambia siku mingi sana aje ila alikuwa hataki kuja.
Sio yeye basi.
It wasn't her.
Sio yeye.
It wasn't herself.
Huyu mtu alipofanya hili agano, aliweka pia sadaka ya kumlinda asitoke.
When this person made this covenant, they placed a sacrifice to protect her from her not to come out.
Kwa hiyo kila alipokuwa anataka kuchukua hatua,
Every time she tried to take a step, those powers were hindering her.
zile nguvu zinamdhibiti. Today is your day.
Leo ni leo.
Oh yes.
Nyanyua mkono wako juu.
Raise your hands.
Sema Yesu nihurumie
Say, Jesus, have
Yesu nihurumie
na unirudishie
mercy on me and restore
na unirudishie
kile ambacho kimeniweka duniani
that which has placed me on earth
kile ambacho kimeniweka duniani
ili nikutumikie kwa uhuru
ili nikutumikie kwa uhuru
so that I can serve you in freedom
na kwa upendo
na kwa upendo
and by love
na kwa furaha.
na kwa furaha.
and enjoy.
Asante Yesu kwa neema yako
Asante Yesu kwa
Thank you, Jesus, for your grace
na kwa kunisamehe.
neema yako. Naomba unisamehe.
and for having mercy on me.
Nyosha mkono vizuri.
Raise your hands clearly.
Father, thank you for your grace.
Asante Bwana kwa neema yako.
Thank you for your blood.
Asante kwa damu yako.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Naleta nguvu ya madhabahu iliyoruhusiwa katika madhabahu hii iwatetee watu wa kila kizazi juu ya maisha ya mwanamke huyu
I bring the power of the altar that was allowed on this altar to defend people of every generation upon the life of this woman.
kwa damu safi takatifu hai ya Yesu.
By the pure holy blood of Jesus.
Ninanyosha mkono wangu katika makaburi mojawapo ya familia yenu, kaburi lililobeba nafsi yako ikuachie.
I raise my hand on one of the graves of their family, the grave that has carried your soul, I loose.
Kwa damu ya Yesu nakuita,
By the blood of Jesus, I call you.
agano la mauti lililofungamanishwa na kaburi mojawapo ya familia yenu.
The covenant of death that was aligned with your
Yes! Sogeeni, msimshike.
deliverance is taking place.
Come out! Ninatengua sheria ya mauti katika utozi wake wa kichwa, katika kifua chake, katika tumbo la uzazi, na katika nyayo, na katika mikono yake yote miwili. Mpe Yesu makofi.
Glory, glory, glory.
Clap your hands for Jesus.
Naomba kikombe kingine ya tatu. Oh Yesu, nainua macho yangu mimi ni jina lako Mtakatifu Yesu.
Yesu, nainua macho yangu nikitazama ni wewe tu. Haleluya.
Haya maji utakunywa siku tatu.
You'll drink this water 3 days.
Siku hizi
3.
3 days.
matanga wanaanuaga baada ya siku ngapi?
Tatu.
Yesu alifufuka siku ya ngapi?
Siku ya tatu.
Jesus rose on the third day.
Sawa kabisa. Haya maji utakunywa siku tatu.
You'll drink it 3 days.
Sawa.
Leo asubuhi au kesho asubuhi, kesho kutwa asubuhi na kesho nyingine asubuhi.
Today morning or tomorrow morning, the next day, and the other following day.
Siku ya tatu utakuwa mtu mwingine.
On the third day, you'll become a new person.
Asante.
Huyo dada msaidieni,
Help this woman
baada ya hili awe salama.
after this for her to be safe.